وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وتقدم حديث عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ بهن وينفث في كفيه ويمسح بهما رأسه ووجهه وما أقبل من جسده. وقال الإمام مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذتين وينفث، فلما اشتد وجعه كنت أقرأ عليه وأمسى بيده عليه رجاء بركاتها. رواه البخاري عن عبد الله بن يوسف ومسلم عن يحيى بن يحيى وأبو داود عن القعنبي والنسائي، ومن حديث ابن القاسم وعيسى بن يونس وابن ماجه من حديث معن وبشير بن عمر عن مالك به، وتقدم في آخره سورة من حديث أبي النضرة عن أبي سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من أعين الجان وأعين الإنسان، فلما نزلت المعوذتان أخذ بهما وترك ما سواهما. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه، وقال الترمذي حديث حسن. Kitabu chetu Tafsiru al-Qur'an al-Azim cha Imamu al-Fida Hafidh Ibn Kathir Damashqi, tunarejea leo tafsiri yake katika sura ambazo ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta, ni sura sahali mimi nazihifadh na wewe pia. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi ni muhimu kila mmoja maisha yake, akitaka uokovu basi daiman wa abada azisome sura hizi. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas ni sura sahali mno, ni nyepesi, lakini zina mambo makubwa. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake alishawahi kuchawiwa, alirogwa Mtume. Alidai mwenye kudai, mtu wa imani nyingine, akijaribu kuwakompea manabii, lakini si vizuri kuwakompea mitume, na mtume daiman daraja yake ni kubwa kuliko mitume wengine. Sisi hatubahatishi, kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, kumfadhilisha Bwana Mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mwenye tabia ya kufadhilisha vitu. Hata mitume amefadhilisha, tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd.
Sasa mmoja alikuwa akimfadhilisha Isa bin Maryam akasema huyu Mtume Muhammad katika vitabu vyenu vya historia ashawairogwa na kichwa kikamuuma sana. Na ni kweli, kiasi mtu akiuma kichwa anaweza akapoteza network. Sasa hapa ilikuwa vipi na wakati yeye ni nabii? Nabii ana nguvu za kiroho, anarogwaje? Ndio maana sisi tunasema nyie dini yenu si ya sawa. Alikuwa akileta hoja hizo kwamba Mtume Muhammadi kwa nini arogwe na wakati yeye ni mtume wa Allah? Allah atamwachiaje mtume wake arogwe? Na sisi tunasema ni kweli bwana, mtume alirogwa, lakini mtume alirogwa kwa sababu yeye ni binadamu. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mtume ametokamana na nafsi zetu. Mtume anarogwa sababu yeye hajawahi kudai ana nguvu za kiungu. Ma ana basharun, mi ni mtu tu lakini napata ufunuo. Yule bwana tukamjibu tukamwambia, sasa wewe unashangaa Mtume Muhammad kurogwa? Hata angeuawa si ajabu kwa sababu ni mtume. Lakini wewe hushangai Nabii Isa unaitakidi ni Mungu na amesulubishwa msalabani kwa imani yako. Wewe ushangai, unashangaa binadamu kurogwa? Mtume angejitangazia uungu hapa tungeona kidogo shida iko, lakini yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo mtume alionjwa na mambo ya kichawi, na kilichomuopoa na kumzingua ni hizi kulukulu maarufu tunaziita. Uchawi wake, nywele zake zilifungwa mafundo 11. Mwanamke akatabana, min sharri nafathati fil uqadi, kisimani huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama uchawi ule aliufungua kwa kusoma sura hizi. Hizi sura hizi zina aya 11. Kwa hiyo kila fundo alikuwa akitabana kama vile vile akipuliza. Qul a'udhu birabbil falaq, atabana anafungua. Min sharri ma khalaq, aya ya pili. Wa min sharri ghasikin idha waqaba, aya ya tatu. Ukimaliza hii ukichukua nyingine zinakuwa mpaka aya ngapi? 11. Sana ile mafundo 11 alofungwa, uchawi ukawa hauna jambo. Kwa hiyo hizi zinabatilisha sihr, ibtalu sihr. Na mambo ya kichawi si ndio hivyo hivyo, kutabana tabana, mwanamke nafathati. Ndio maana zenyewe ukizisoma utaona kul a'udhu birabbin nas, nas. Qurani ina miujiza mikubwa sana. Ile habari ikaisha. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hizi aya nataka kuthibitisha kuna kitu chengine kinachoitwa hasadi. Nitajitahidi kukifinya niongee kwa kifupi ili tupate faida, lakini nawachambua watu wawili. Kuna mtu tumemsahau leo, ndo nataka nimseme. Siku zote tunalia, mimi naona nina hasadi, mimi naona nina kijicho, au nimerogwa, au nina jini. Yaani mtu anaumwa lakini hajui hili ni jini, hajui huu ni uchawi au hichi ni kijicho. Sasa kila kitu kina alama zake. Kwa hiyo mtu asiseme dhana dhana tu. Na mtu ili utibike, jambo la mwanzo ni kujua unaumwa nini. Sasa leo sigusi uchawi hata kidogo, nagusa kijicho na hasadi. Lakini kila siku tunamlilia mtu mmoja ambaye amehusudiwa, mahsud. Shekhe mimi nina hasadi, shekhe mimi nina hasadi. Lakini kwa nini hatumzungumzii hasidi? Hasadi ziko za aina mbili. Kuna hasadi ile ya chuki au ile hasadi ya ghibta, ya ushindani. Hii ni maarufu, unamwona mtu huyu ni hasidi. Lakini kuna hasadi ya maradhi. Mtu ni hasidi, ile husda ilivyomkunguta imempata kiasi ambacho kila akiangalia mambo ya watu yanaharibika yale mambo. Akimsemea mtoto, kumsifu mtoto ana afya, mtoto huumwa. Akitizama pahala na athiri. Mpaka kwa jambo hili watu na watu wengi wametokewa na jambo hilo.
Huitwa mchawi. Fulani bwana ni mchawi, na mimi sikatai, ni mchawi kabisa. Na ni kweli akikaa na watu wanadhurika, wale watu wanapata athari, lakini wala si mchawi. Sasa huyu tunavyomwacha anatuumiza sana. Sasa leo nataka nioneshe mtu alohusudika tiba yake inakuwa namna gani, yule alohusudiwa, na yule mtu ambaye tunaye anahusudu watu pia naye tunamtibia vipi. Lakini tulidai kioo kina hasadi, tunaepukana nacho vipi? Tukadai mijusi na baadhi ya wanyama na hasadi, tunaepukana nayo vipi? Kwa hiyo tutaeleza huyu je mtu maanake, kama kwa mfano juzi alinijia mwanadada mmoja, alivyonihadisia nikaona mamake ni katika wale mahsuda wenye kuhusudu watu. Anasema dada huyu mamake anaitwa mchawi kwa sababu kila mtoto anayekaa naye maisha yake yanaharibika. Akimbeba mjukuu wake, huyo mjukuu ataumwa mpaka apoteze maisha. Sasa wamemhepa wote, wanaona mama mchawi. Anasema mimi sitaki kuamini hivyo, na mama analia anavyoambiwa, anasikitisha. Na mama anaona tena wale wanaotuhumiwa ni wachawi wanakuwa watenda ibada kweli kweli. Nimemchukua mama naishi naye, lakini ustadhi tokea nimchukue mama, madeni, gari zangu zinapata ajali hivi sasa, hata hela ya kula na haha na kazini nimestopishwa. Sasa ustadhi, huyu mama sio mchawi kweli, lakini nikimtizama mamangu mtu wa Mungu kweli, anaswali sala zote. Ni kweli hayo matatizo yamejaa katika familia wallahi, lakini huyu mama namtetea, unakuta wala si mchawi, ila hajui kwamba ana hasadi. Na wengine wanasema huyo mwanangu huyo, maanake mpaka vitoto vidogo vinavyo hiyo hasadi. Usimpe kitu ashike mkononi, maanake akishika tu spika kama tayari ishaharibika. Akiwasha TV imefungwa vizuri, lazima idondoke chini ivunjike. Yaani kuna watu mkono wake una athari mbaya. Usimwazime gari yako, akitoka tu mpaka hapo atagongwa tu. Yaani ana hasadi mbaya. Sasa huyu lazima atibiwe. Tupate fadhila ya suratu ya Muawwidhatayn. Asema wataqaddama hadithu Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra bihin. Hii hadithi ya mama Aisha iwasema hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa akizisoma hizi qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, wa yanfuthu fi kaffaihi, afu akivivia hivi katika viganja vyake, wayamsaha bihima rasahu wajhahu, na alikuwa akipangusa baada ya kusoma nasoma namna hiyo, alafu akipangusa uso wake, kichwa chake na uso wake, wama aqbala min jasadihi, na nyuma na sehemu zilizobakia katika mwili wake. Na akaeleza tena anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, kana idha shtaka, alikuwa akishtakia lolote, tumbo linamuuma, kichwa kinamuuma, alikuwa akistakia chochote Mtume, yaqra ala nafsihi bilmuawidhatain, basi alikuwa akijisomea hizi muawidhatain, wa yanfuth, afu pia akivivia vivia na akijipaka katika mwili wake. Kwa hiyo jamani, zile homa ndogo ndogo, mtoto kapata joto, tiba ndo hiyo hapo. Falamma shtadda waj'uhu, pindi yalivyomzidi yale maradhi yake ya kuondoka duniani, wakati Mtume amezidiwa na yale maradhi yake, Mama Aisha asema kuntu aqra alaihi, basi mimi nilikuwa nikisoma juu yake, wamsa biyadihi alaihi, alafu nilikuwa nikimfuta kwa mikono yake. Yani Mama Aisha alikuwa akisoma kwenye mikono ya Mtume, anasoma yeye, yani hivi alikuwa akisoma, alafu alikuwa baada ya kusoma wa amsaha biyadihi alaihi, na mimi nilikuwa nikimfuta kwa mkono wake mwenyewe hivi. Hakufuta kwa mkono wake Mama Aisha, alitumia mkono wa Mtume rajaam barakatiha, ili nikitaraji zile baraka zake, kwamba ule mkono wa Mtume zile baraka zake huwezi kuumathilisha na mkono wa mkewe Aisha radhiallahu ta'ala anha. Watu wana daraja zao, kimfuta na mikono yake mwenyewe, lakini nasoma mimi sawa, yeye hajiwezi, basi kutafuta zile baraka zake, angalau Mwenyezi Mungu akampa tahfifu. Hii ni hadithi ya Imam Bukhari. Nimalizie hadithi ya mwisho alafu nifafanue. Min hadithi Abi Nadhra An Abi Sa'id, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudhuri. Sawa, huyu amenasabishwa na Akhdhar Khudhuri. Pale Madina pale palikuwa pana kijiji kina rutuba rutuba kweli kweli, yani majani kibichi. Basi huyu bwana alitokea huko Sa'id al-Khudhuri. Na alikuwa huyu mama Aisha akimuuliza Mtume, huyu ni khafif al-basar, ni kipofu huyu Sa'id? Ambia kwa nini? Maka alikuwa akija kusoma kwa Mtume alikuwa inainamisha macho chini tu, alikuwa hata hanyanyui macho kuwatizama kina mama Aisha. Angalia wanafunzi wenye adabu. Mwanafunzi wa leo ashamjua mpaka mke wa shekhe umbile lake liko vipi, kishajua kila kitu. Zamani huko ulikuwa ukipewa ijaza, ili upewe ijaza ya ilmu, basi shekhe alikuwa anakuhepa kusoma, ilikuwa ni nyumbani, anakimbia zake. Alafu ukija kusoma unakutana na mke wa shekhe, shekhe mwenyewe hayuko. Wamuuliza, mama, shekhe yuko wapi? Ambia, shekhe kasafiri, kwani wewe huna habari? Naambia hapa hata hajaniaga. Basi shekhe kasafiri, leo hakuna darasa, lakini njoo kidogo. Ah, mama, basi mimi naenda zangu. Ambia hapana, njoo kidogo bwana. Mara yule mama wa shekhe anakuletea letea mitihani na fujo, mara hakutake we, unaona laana gani mke wa shekhe anteke mimi? Astaghfirullah, mara mama mimi siwezi laana, unakimbia. Kisha shekhe anarudi baadaye anakutizama, e bwana, uko sawa wewe? Ah, shekhe niko sawa. Unajua mtu ukitaka kucheza na mke wake hata ukimwona unaona kama kashtuka, lakini shekhe anakuambia we hauko sawa, na mimi nishajua na kuna tatizo na utaniambia leo, utaniambia twende huko nyumbani. Sasa kabla hujaenda, unajua mashekhe wana mambo makubwa makarama, pengine kishajua. Unaanza kusema shekhe bwana, ni mama nilipofika kule ananishawishi kufanya kitendo kibaya, lakini mimi sijafanya, nilikimbia kukuheshimu shekhe. Shekhe anakuambia barabara, usimlaumu mama yako mwanangu, usimlaumu kabisa. Usimlaumu, na we ushafuzu mtihani. Nilikuwa nataka nikupe ijaza, ijaza zingine zinakuja hivyo, nkufanye imamu pahala na we ushakuwa makini. Nilimtuma mama yako akufanyie kwa maksudi, kwa hiyo umepata ijaza. Umeona wanafunzi wa zamani hao. Shekhe mwenzangu wa leo, usije ukatumia njia hizo kumpa ijaza mwanafunzi wako, utajuta. Ukimjaribu tu kesha feli zamani. Huyo mke mwenyewe wa kutesti yuko wapi? Yuko wapi? Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo huyu alikuwa akihifadhi macho Said al-Khudri. Anasema sasa Abu Said, katika wale saba bora au tano bora wapokezi wa hadithi nyingi za Mtume, Abu Said yumo ndani yake. Maanake kutoka Abu Huraira mpaka chini kwa Mama Aisha, katika hawa tano bora kuna hadithi 18,000. Masahaba wengine wote waliobakia hadithi walizozipata kuanzia chini ya 1000. Kwa hiyo sana Abu Huraira peke yake amepata hadithi ngapi jamani? Sema baba.
500.
5374. Shekhe kashasahau kidogo. 5374. Sasa anasema Abu Saidi huyu ana kitu kama 2000 na katika hadithi za Mtume. Anasema kana yata'awadh, hadithi marfu hiyo, yurfa ila rasul. Hadithi ikija kwa kana ni katika hadithi sahihi mno pia. Manake hapa si mursal, yursalu ila sahaba wa yurfa ila rasul, hii moja kwa moja kasikia. Kasikia. Na ukiziangalia mwishoni mwishoni zinaenda kukorogana na fungu la hadithi inaitwa almutawatir. Mutawatir, hadithi ambazo zimepokelewa na watu wengi. Kwa hiyo alimradi tuone tu uzito wake. Sema kana, alikuwa yataawadh min a'yunil jan wa a'yunil insan. Hii ni dalili kwamba aini ziko. Mtume alikuwa akijikinga na macho ya majini na macho ya binadamu. Falamma nazalat almuawidhatan, zilivyoshuka muawidha mbili hizi, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, akhadha bihima, akaanza kujikinga kupitia hizi, wataraka ma siwahuma, na akaacha zile njia nyingine. Ina maana kabla ya kuja kulukulu kuna njia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijikinga kwayo.
Asante sana Imamu Alfida kwa kitabu chako hiki. Sasa tumepata mambo ya kufafanua kidogo. Ndugu yangu mtizamaji, kijicho.